Chuki ndani ya familia ni mpango wa adui. Chuki ndani ya familia ni mpango wa kuzimu. Chuki ndani ya familia ni lango la kuzimu. Chuki ndani ya familia ni roho kamili. Chuki ndani ya familia ni pigo kutoka kwa adui. Chuki ndani ya familia ni shambulizi la kuzimu. Chuki ndani ya familia ni uvuvio wa giza. Chuki ndani ya familia ni maandalizi ya maporomoko ya familia. Chuki ndani ya familia ni familia kuwezwa na adui. Chuki ndani ya familia ni kizibo cha maendeleo ya familia. Chuki ndani ya familia ni kichelewesha mafanikio ya familia. Chuki ndani ya familia hupiga neema ya familia. Chuki ya familia hudhoofisha neema ya familia. Kuna neema ya familia ya kufanikisha wanafamilia bila maumivu. Kila familia ina neema yake maalum ya kufanikiwa kwenye eneo fulani. Every family. Chuki ndani ya familia hupiga, hudhoofisha hiyo neema na watu kuanza kufanikiwa kwa ugumu sana. Chuki ya familia ukausha neema ya familia. Kinachoamua familia iweje ni neema. Kinachoathiri neema kinaathiri maisha yako. Tusomee Wakorintho wa kwanza 15:10.
Nasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Maana yake huwezi ukawa tofauti na neema yako. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Usiniambie unaamka mapema. Kuna watu ulizaliwa ukawakuta wanaamka saa 9 ila hawana ulicho nacho. Usiniambie ni umakini. Kuna watu walikuwa makini kwenye maisha kuliko wewe. Usiniambie ni elimu. Kuna watu walizaliwa wakasoma shule za kimataifa, wewe ukaenda shule ya bomba mbili ukatoboa. Kuna mafuta yatokanayo na umoja wa familia. Umoja wa familia ni kichochezi cha neema ya familia.